Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake Allah ndiye alimuamuru afanye hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliondoka nyumbani kwake usiku, ilikuwa siku ya tarehe 12 kuamkia tarehe 13 ya mwezi Septemba mwaka 622. Tarehe 12 usiku kuamkia tarehe 13 mwezi Septemba, yani mwezi wa 9 nafikiri, mwaka 622, hii tarehe ya Kizungu. Lakini tarehe ya Kiislamu ilikuwa ni tarehe 27 usiku, tarehe 27 mwezi Safar, yani mwezi mfungo tano, mwaka wa 14 tangu Mtume sallallahu alaihi wasallama apewe utume. Kwa maana alipokuwa amepewa utume aliendelea kubaki katika mji wa Madina au wa Maka mpaka ilipofikia mwaka wa 14, maana mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa 14 ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipohama kutoka Maka kuelekea Madina. Na wakati anaondoka usiku ule alitizama Maka, aligeuka akaitizama Maka, akamwambia Maka, wewe Maka ni katika miji ambayo inapendeza sana ndani ya moyo wangu, na pia ni miji ambayo inapendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama si watu wako wasingelikuwa wamenifukuza katika mji wewe Maka, nisingeliondoka hapa. Kwa Mtume aliondoka hali ya kuwa na huzuni kutokana na kutolewa katika mji wa Maka. Na hili lilikuja baada ya tukio maalum. Watu walikusanyika katika Darun Nadwa, Makuraishi wale wakawa wanashauriana jinsi gani wamalize Mtume sallallahu alayhi wasallam ili dawa ya Mtume isiendelee. Allah anasimulia katika Qur'ani, katika sura Al-Anfal nafikiri, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah anamwambia mtume wake, kumbuka wakati ule makafiri wamekaa katika Darun Nadwa, yamkuru bika, wanafanya makri, wanafanya vitimbi, wakutoe katika mji wa Maka au wakufunge ufe njaa au wakuue kabisa. Walikuwa wanafanya haya wakisahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mtaalamu na anayaona yale yote ambayo wao wamekuwa wakiyafanya. Allah anasema wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kupindua vitimbi ambavyo watu wamekuwa wakivifanya. Sasa tarehe 12 hii usiku wa kuamkia tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 622 Mtume sallallahu alaihi wasallama akahama kutoka Maka akaelekea katika mji wa Madina. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliendelea na shughuli yake ya ibada pamoja na shughuli yake ya dawa. Alifanya ibada mbalimbali, lakini alifanya dawa, lakini pia aliendelea na ibada ya swala. Wakati yuko Madina kule aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallama. Watu humthamini sana mtu yule. Wale wakazi wa eneo lile huona kama wanapokwa madaraka yao, huona kama wanapokwa ile nafasi waliokuwa nayo. Vivyo hivyo Mayahudi walihisi hivyo. Kwa hiyo wengi wakamchukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Mayahudi wale, na wakazungumza mengi kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa yale alikuwa akizungumza ni haya kwamba Muhammad sasa anaanza kurudi taratibu kutoka katika dini yake ya Kiislamu, anafata dini yetu ya Kiyahudi. Sio muda mrefu ataachana na Uislamu, atakuwa Myahudi. Maneno haya yalikuwa yanamuumiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatamani Mwenyezi Mungu amgeuzie kibla, aache kutoka kule na kuelekea Baitul Maqdis, aelekezwe kibla nyingine, hususan aelekee katika Masjidillahi Alharam, yani pale Maka. Siku moja amekuja Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza na Jibril, akamwambia, mimi sipendi kuelekea huku Baitul Maqdis, natamani kama ingewezekana basi niapewe amri ya kuelekea Baitullahi Alharam. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, innama ana abdun ma'murun, mimi ni mja tu, mtumwa, naamrishwa. Sina amri mimi ya kusema kwamba acha basi kuelekea huko, elekea huko. Jambo hili zungumza na Mola wako subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alayhi wasallam fastaha, akawa anaona haya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, kumwambia Mungu, we naomba unigeuzie kibla huku nakoelekea mimi sipendi. Kwanza kuna maneno mengi watu wanazungumza, akawa anaona haya. Lakini kila ukicha asubuhi Mtume anatizama mbinguni kwamba pengine Mwenyezi Mungu atampa amri fulani. Kila ukicha asubuhi anafanya namna, anafanya hivyo kwa muda mrefu kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala analieleza hilo katika Qur'ani ndani ya surati Al-Baqara aya ya 144. Allah anasema qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Hakika Muhammadi, tunaona mara kwa mara unageuza uso wako ukiangalia mbinguni. Nara, qad nara, tunaona mara kwa mara. Tuqallibu wajhika fi samaa, unaelekeza uso wako mbinguni ukitaraji kwamba uletewe amri fulani inayokutaka uache kuelekea kibla ambayo unaelekea sasa na uelekezwe kibla ambayo wewe unaitaka. Fasi Allah subhanahu wa ta'ala asema falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuonyesha kibla ambayo wewe Muhammad unaridhika nayo. Allahu akbar. Ukitizama vizuri hii aya Waislamu, unaona kuna vitu Allah subhanahu wa ta'ala anampendelea mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Allah, aya inaonyesha kwamba Allah anapenda zaidi kumridhisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na hii ni nafasi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika surati Ad-Duha kule Allah alimwambia mtume wake wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa mpaka utaridhika. Lakini hapa Allah anasema fawalli wajhaka qiblata almasjid, qiblata shatr almasjid alharam, lakini falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuonyesha kibla ambayo wewe Muhammad utaridhika na kibla hiyo, maana yake unaridhika nayo, unaipenda. Kuanzia sasa fawalli wajhaka shatr almasjid alharam, elekeza uso wako wakati wa swala upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anaswali akielekea Baiti al-Haram, yani al-Kaaba, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akafurahi sana na Waislamu pia wakafurahi sana kutokana na tukio hili la kugeuzwa kutoka kibla waliokuwa wakielekea kwa muda wa miezi 16 au 17 na kuelekea katika kibla ya Masjidi al-Haram, yani ya al-Kaaba pale Makka. Lakini haya yaliyofanyika Allah subhanahu wa ta'ala aliyafanya kwa malengo, na kabla ya kumgeuzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kibla au kumwelekeza katika kibla ambayo Mtume anairidhika nayo, Allah subhanahu wa ta'ala alimtahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia maneno atakayezungumza Mayahudi baada ya yeye kugeukia kuacha ile kibla ya Baitul Maqdis na kuelekea Baitullahi al-Haram kule ambako anaridhika nako. Allah alimwambia Mtume siku watakuja kusema hawa jamaa. Ndio maana katika kauli yake ametumia sayaqulu. Kuna kitu kinaitwa sin at-tanfis, imekuja sini inayoashiria kwamba watakuja kusema, sio sasa, watafika mahala watasema, kuna tukio litakuja watasema hawa. Maana hii aya iliteremka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugeuzwa katika kibla ambayo alikuwa anaelekea. Allah anasema sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Ukiangalia katika Qur'ani utakuta ni aya 142 katika surati Al-Baqara. Allah anasema sayaqulu as-sufahau, watasema. Subhanallah, hii neno Allah ametumia neno lisilofaa. Sufahau ni jamu ya neno safihi. Safihi manake ni mtu mpumbavu asiyejielewa. Yeye hajielewi, anajiona anajua lakini hajui. Yani kiuhalisia ni kwamba yeye anajiona anajua. Mungu atunusuru tusije kuwa katika hao masufahau. Safihu ni mtu ambaye anajiona anajua lakini yeye hajui kiuhalisia wa jambo. Sasa Allah anasema sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wale wanaojiona wanajua katika watu hali hawajui, miongoni mwa watu watasema Baada ya Muhammadi kuacha kuelekea Baitul Maqdis na kuelekea katika Baitullahi Haram, watasema ma wallahu an qiblatihim allati kanu alayha, ni kitu gani kilichomtoa Muhammadi na wafuasi wake kutoka katika kibla waliokuwa wakielekea wakageuka sasa kuelekea Baitullahi Haram? Kitu gani? Kama Muhammadi mwanzo aliswali akielekea Baitullahi Haram wakati kwa Madina, wakati kwa Maka aliswali akielekea Al-Kaaba na akasema kwamba kule ndiyo sahihi, lakini alipofika Madina ameacha kuelekea kule ambako alidai kwamba ni sahihi. Leo sasa anaswali akielekea Baitul Maqdis, anasema kwamba mwanzo kule Al-Kaaba hakukuwa sahihi, sasa hivi anaelekea huku Baitul Maqdis ambako ndio ameambiwa kwamba ndio sahihi. Sasa kama aliambiwa huku sahihi, mbona ameondoka tena katika huu sahihi ambao alikuwepo? Ma wallahum, manake mwanzo alisema huku sio sahihi, akaelekea huku. Leo tena ameondoka huku ambako alisema kwamba ndio sahihi, ameachana na huku, amekuja huku tena kule kwa mwanzo. Tumuelewe vipi Muhammadi? Upande upi ambao ndio sahihi, kwa mwanzo yani Maka au Baitul Maqdis? Wanasema haya maneno makafiri wa Kiyahudi. Ma wallahu, mwatasema. Allah subhanahu wa ta'ala akampa talqini mtume wake sallallahu alayhi wasallama, akamwambia ikitokea wamesema hivyo, qul, waambie hao jamaa, lillahi almashriq walmaghrib, mashariki na magharibi zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala yahdi man yashau ila siratin mustaqim, anamuongoza yeyote anayemtaka katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamtoa Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka katika kibla aliyokuwa mwanzo, kibla ya Baitul Maqdis, na kumwelekeza katika kibla ya Baitullahi Alharam. Tukio hili limefanyika mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Manake tukio la kuhama limefanyika mwaka 622. Kwa hiyo tukio hili limefanyika mwaka 623. Nafahamika Waislamu? Mwaka 623 Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko Madina tayari, ndani ya mwezi wa Shaabani kama huu ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamgeuza kutoka katika Baitul Maqdis akamwelekeza katika Baitullahi Alharam. Na alifanya hivi Allah kwa malengo maalum, sio kwamba alikuwa anafanya tu hivi hivi. Alifanya jambo hili Allah kwa malengo maalum, na ndio maana utakuta Allah subhanahu wa ta'ala mbele anaendelea katika ile aya, anaendelea anasema, wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, wama ja'alna, hatukuifanya ile kibla ya mwanzo ambayo wewe ulikuwa unaelekea kule Baitul Maqdis na kukugeuza kutoka kule kukutaka uelekee Baitullahi Alharam, illa lina'lam, tulifanya mtihani ule wa kukutoa kule kukupeleka huku, illa lina'lam, ili tufahamu man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, ni nani atamfuata mtume na ni nani hatomfuata mtume. Atarudi nyuma, atasema kwamba mwanzo tuliambiwa huku ndio sahihi, tukaacha, tumeelekea tena huku, tumeambia sahihi, sasa tumeambia tena huku sio sahihi, tugeuke upande mwingine. Huu sasa ni mchezo, hakuna mwelekeo hapa, hakuna kinachofanyika hapa. Allah anasema hatukuyafanya haya isipokuwa tupate kuwatahini watu, kwa maana ilikuwa jambo lile ni mtihani kwa watu, ili watu wapate kujulikana nani ana msimamo thabiti, nani yuko tayari kusimama na mtume katika hali zote, na nani ambaye hayuko tayari kusimama na mtume sallallahu alaihi wasallama katika hali zote. Ili tukio limetokea mwezi wa Shaabani usiku kama wa leo. Leo tarehe 14 kuamkia 15, leo nisfu Shaaban, ndipo ambapo lilitokea mwaka wa pili wa hijra ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in kanat lakabira, japokuwa jambo la kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallama katika yale aliyokuja nayo na katika yale ambayo anayafanya na katika jambo ambalo limetokea katika kuhama kutoka katika kibla ya Baitul Maqdis kuelekea katika kibla ya Baitullahi Alharam, la kabira, jambo hili ni kubwa sana, illa ala alladhina hada Allah, isipokuwa kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza akatia nuru ya uongofu katika nyoyo zao. Wao halikuwa zito jambo hili, wao kila alichokuwa akiwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah ameamuru tufanye hivi, wao walikuwa ni samina wa atana, hapakuwa na maswali. Sasa watu wakaanza kujadiliana, kama mwanzo tuliswali kuelekea Baitul al-Haram Maka, tukiwa Maka, lakini tumefika Madina tukaswali kuelekea Baitul Maqdis, na kuna ndugu zetu wamekwisha kufa, wamekufa wakati wanaswali kuelekea Baitul Maqdis. Sasa kama huku sio sawa, tunaelekea tena Shatrul Haram, Masjidil Haram. Hawa waliokufa wakiswali kuelekea Baitul Maqdis, vipi itakuwa ibada zao zile walizoswali? Allah akatoa jibu, anasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kupoteza matendo yenu ya kiimani ambayo mmeyafanya. Kwa hiyo wale walioswali wakielekea Baitul Maqdis wakafa katika hali ile kabla kibla haijabadilishwa kutoka Baitul Maqdis kwenda Baitullahi al-Haram, swala zao na ibada zao zote zinakuwa makbuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna mapungufu katika hilo. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mpole sana kwa watu, anawatakia kila lililokuwa la kheri, anawatakia kila lenye manufaa na mafanikio katika maisha yao. Kwa hiyo jambo hili la kubadilishwa kutoka upande fulani kwenda upande fulani ni moja katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni mtihani kwa watu wale wafuasi waumini kwamba watasimama sawasawa na mtume au wako ambao watakengeuka. Ukitaka kujua kwamba hili lilikuwa ni mtihani, angalia baada ya mwezi mmoja kutoka tukio hili la tahwilul qibla, baada ya tukio hili mwezi mmoja mbele yake, ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku ya tarehe 17 mwaka wa pili wa mwezi wa Ramadhani, palitokea tukio kubwa la vita ya Waislamu na makafiri inayoitwa vita ya Badri. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anafanya mchujo, kuwachuja Waislamu watakaosimama na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili Mtume awatambue watu waliokuwa pamoja naye na wasiokuwa pamoja naye. Wengi waliferi katika mtihani huu wa tahwilul qibla, wengi waliferi na wakajulikana Waislamu wa kweli ni wapi na Waislamu ambao sio wa kweli ni wapi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akasimama na maswahaba waliomwamini katika vita vya Badri, akapambana na makafiri kuinua kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo Waislamu, tukio hili ni tukio kubwa, tukio la kihistoria, tukio lililokusanya mambo mengi, tukio lililokusanya mafunzo mengi sana. Na walillahi alhamdu, wako miongoni mwa maswahaba ambao walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na hawakutetereka katika kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukue mfano hadithi ya Abarra ibn Azib, anasema kwamba siku moja baada ya tukio hili la tahwilul qibla, huyu bwana aliswali na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Madina swala ya al-asri. Maanake ndio swala ya kwanza ambayo Mtume aliswali akigeuka kutoka Baitul Maqdis kuelekea Baitullahi al-Haram, ilikuwa ni swala ya al-asri. Huyu bwana aliswali na Mtume, aliposwali na Mtume akawa anatoka kutoka katika mji wa Madina anarudi kijijini kwake. Wakati anapita kijijini, anaenda kijijini kwake, akapita Masjidi Quba, akapita sehemu moja kuna msikiti ule wa Quba ambao ni maarufu kwa jina la Masjidul Qiblatain. Pale Masjidi Quba akakuta watu wanaswali swala ya alfajiri. Watu wanaswali swala ya alfajiri wameelekea upande wa Baitul Maqdis. Akawaambia, uqsimu billah, wa fi riwaya ushhidu Allah, namshuhudia Allah mbele yenu, annahu qad unzila al-laila, jana imeteremka aya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ikiwataka Waislamu pamoja na Mtume waache kuelekea Baitul Maqdis waelekee Baitullahi al-Haram. Wale jamaa waliposikia maneno yale walikuwa wanaswali swala ya alfajiri wameelekea Baitul Maqdis, fastadaru, pale pale wakageuka ndani ya swala zao kutoka Baitul Maqdis wakaelekea Baitullahi al-Haram ndani ya swala zao. Hakuna aliyesema kwamba wewe muongo bwana, habari gani unatuletea hizo? Walipoambiwa tu tena ndani ya swala, jamaa wale wakageuka wakaelekea Baitullahi al-Haram. Na hata ukifika leo pale Madina, ukibahatika kutembelea Masjidi Quba, utakuta ule msikiti una kibla mbili. Panaitwa Masjidu al-Qiblataini. Kuna kibla mbili, ya Baitullahi al-Haram na ya Baiti al-Maqdis. Ziko kibla mbili mpaka leo hii. Ni msikiti wa kihistoria.
Ambao una kibla mbili, hizi mihrabu ziko mbili, yani kwa upande huu kwa upande ule, kwamba Waislamu waligeuka wakaanza kuswali kufuata kule ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka wageukie. Kwa hiyo katika kisa hiki au katika tukio hili ni muhimu watu wakafahamu umuhimu wa tukio hili na lengo la tukio hili ili wapate kujifunza, kwa sababu haya ni matukio ya kihistoria ambayo Waislamu wanapaswa kuyafahamu na kuyazingatia vizuri. Bahati mbaya leo tulio wengi hatuzingatii matukio ya kihistoria kama haya. Sio kama hatuzingatii, wengine hatuyafahamu kabisa. Hatuyafahamu kabisa kama kuna kitu kinaitwa tahwilul qibla. Hatufahamu. Sasa ni muhimu kama Waislamu kufuatilia historia ya Uislamu wetu ili tuweze kufahamu matukio mbalimbali ambayo yametokea huko nyuma na sisi tuweze kujifunza katika matukio hayo. Kwa uchache nilipenda kuikumbusha nafsi yangu na kukumbusheni ndugu zangu katika tukio hili adhimu ambalo limetokea usiku wa leo kuamkia kesho ndani ya mwaka wa pili baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya ndiyo ambayo yalitokea, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akamridhisha mtume wake sallallahu alayhi wasallama, akionyesha nafasi yake kwake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Allah ni kiumbe mwenye nafasi adhim kabisa. Allah mwenyewe anapupia na kumridhisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam pale aliposema falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuonyesha kibla ambacho wewe mwenyewe Muhammadi unaridhika nayo. Kwa hii ni kuonyesha nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi jambo isipokuwa anafanya kwa malengo maalum. Yaweza kwamba tukayajua malengo hayo au kama Waislamu au kama wanadamu, kwa sababu uelewa wetu ni mahduda, tunaweza tusielewe malengo hayo, lakini wajibu wetu midamu Allah ameamrisha, midamu Mtume amesema, basi wajibu wetu kutii amri hiyo pasi na kuleta ubishi au kuleta utata wowote, ili tuweze kuwa waja bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo walifanya wale wenzetu wa Masjidi Quba walipoambiwa tu nao wakageuka wakaelekea Baitillahi Alharam. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, Mwenyezi Mungu atufungulie uelewa na ufahamu, lakini pia atie ndani ya nyoyo zetu nuru ya ilmu na ufahamu, awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, na sisi tuliobaki Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi na matatizo mbalimbali, lakini Allah atupe mwisho uliokuwa mwema, na Allah ajalie kikazi chetu hiki kiwe ni miongoni mwa vikazi vitukufu ambavyo vinatajwa mbele yake Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia Allah atulipe kwa muda tuliokaa huu malipo yaliyokuwa mema. Miongoni mwa malipo hayo ni janna pamoja na rehma na radhi zake. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.